Wakati kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime Mjini Ester Matiko wakiendelea kusota mahabusu, wakili anayewatetea Prof. Abdallah Safari amehoji leo Januari 3, 2019 katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuhusu rufaa iliyokatwa na upande wa mashtaka katika mahakama ya rufani. Akihoji mahakamani hapo, Prof. Safari alihoji swali moja kuhusu rufaa hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri baada ya wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi kueleza kuwa shauri hilo limeitishwa kwa ajili ya kutajwa. Baada ya kueleza hayo, Prof. Safari alimuuliza wakili Kadushi kama rufaa walioikata mahakama ya rufani ilikuwa chini ya hati ya dharura ama la, na kama haikuwa chini ya hati ya dharura ni kwa nini? Katika majibu yake, wakili Kadushi ameeleza kuwa hakuna uhalali wa kisheria kuhusu swali hilo mahakamani hapo, labda lingeulizwa wakiwa mahakama kuu ama ya rufaa. Kutokana na hatua hiyo, hakimu Mashauri amehairisha kesi hiyo hadi Januari 17 ambapo amesema kuwa swali hilo la rufaa likahojiwe mahakama kuu. Freeman Mbowe na Ester Matiko wanasota mahabusu baada ya mahakama ya Kisutu kuwafutia dhamana yao Novemba 26 mwaka jana kwa kukiuka masharti ya dhamana, ambapo waliamua kukata rufaa mahakama kuu, lakini iliwekewa pingamizi baada ya upande wa mashtaka kukata rufaa mahakama ya rufani. Washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni katibu wa Chadema Dkt.Vincent Mashinji, mbunge wa Bunda Esther Bulaya na katibu wa Chadema Zanzibar Salum Mwalim. Wote kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama na kufanya mkusanyiko wenye ghasia. Mimi naitwa Anna Mbawala, endelea kufuatilia Global TV.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.